Members, members, members. I'll be very brief. I'll just talk just 1 minute. Go ahead. One, kwa sababu si wengi, not many of us wameadmit. Sauti. Hata bila hii naweza sema sauti na isikike. Nasema hivi kwanza, nimesikia kwenye kikao wengine hawaelewi bunge ilitoka wapi na tuko hapa kwa maana gani. Bunge iko hapa kwa sababu ya Wanjiku. Katiba tunayozungumzia ni ya Wanjiku. Maneno tunayozungumzia ni jinsi huko mwananchi wa kawaida anateseka. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria ama wanahisi kwamba bunge iko na maneno tofauti, the only thing we are doing, we are analyzing and saying it openly, what is happening to the ordinary mwananchi, because we are the ordinary and we are the people. Basically, about the constitution, I must say it clearly here that even Article 10, much as others are just dismissing it as just another piece of paper, it is from Article 10 that even the Mau Mau agreed that this constitution, they must support it. Simply because even our president, Samoei Ruto, he said no. And when he said no to this constitution, Mau Mau said yes. And I have to tell young boys who may not understand the painful truth. Mau Mau said yes to this constitution just because of chapter 10. And the chapter 10 was talking on about national values, the issues about freedom, the issues of patriotism, also values. And when you talk about values, we are not talking about human rights alone. Who is going to implement those human rights? If you are not a human being, you are better not to be here again in this bunge. You first be a human being so that you can be respected and others can respect you. And here we are. Our speaker, as he has been too passionate about the values of bunge. The values of bunge ni kuheshimiana. The values of bunge, hata ukisema matope, hiyo matope yako uwe umefanya research. The values of bunge, hata kama unasema katiba, hata hiyo katiba angalau huo unajua hiyo article. The values of bunge. The values of bunge. Na juzi nimeshukuru wachache wenu kwa sababu wengine wetu haki ya mama, God forbid, wao ni walafi. Wale ambao wanaenda kwenye participation za public participation, hata wakati tunazungumzia hizo bills, jameni, kuna bill inasema mama mboga alipe 10,000 na inapitishwa na mbunge kutoka kwa sehemu mama mboga. Kuna bill inasema mama kuuza kuku ama ndengu apata akipatikana huku mjini, kwa sababu hata Wajaluo na Wakikuyu wameanza kula dengu, faini ni milioni 10, na bado tunacheka. Wabunge wale wamekuwa hapa kutoka bunge hili na wakaenda kushiriki na wakasema no, I support you, your sobriety, kwa sababu your emotions will take you nowhere. Ya pili, tukizungumzia mambo ya environment, Bwana Spika, nashukuru napunguza hii minute yangu. Tukizungumzia mambo ya environment, ni jambo la kuhuzunisha baada ya kuzungumzia Azerbaijan, huko kulikuwa kuna kuzungumzia COP29. Inafaa tukiwa hapa tujiulize haki ya mama Amerika, Fransa na China na hawa wengineo walishiriki huko. Jambo moja na jungu kuu ambalo linatuumiza hapa Afrika na hasa hata hapa bunge ni pesa mfukoni. Na kama ni pesa mfukoni, baadhi ya wafadhili ambao wako huko, bali wengi wao walikataa kushiriki. Tukizungumzia mambo ya ufadhili, Wafadhili walitoroka kikao. Na ilhali we've got negotiators just there in COP29 negotiating about financing, about even environmental challenges, even financing about even the river ambayo tunazungumzia hapa, financing about our environment, financing our challenges when you talk about even poverty, when you talk about food, food insecurity. Wanabunge, ninataka tushirikiane. Sheria yote inapitishwa ya kufinyilia Wanjiku ama mama mboga ama mkulima wowote ndani ya bunge hii. Parliament must go. Tukizungumzia mambo ya Senate, I'm talking about parliament because the rules that are so punitive are being passed in our parliament. And we've got members of parliament who have been elected by Wanjiku. And back at home, people are crying, crying, crying. It must stop. And the buck stops with us before it reaches you. Finally, finally, because of time. Finally, because of time. As I raise my hand, I am pleading with every member. Please don't mistake this message. Thai, thai, ngai witũ thai. Thai, thai, ngai witũ thai. Thai, thai, witũ thai. The purpose of this, I'm interpreting. The purpose of this, I'm pleading, I'm waiting for interpreting. I'm interpreting this.
He has withdrawn.
Yes, I'm withdrawn, but I'm pleading with this. Yes, for the peace. Okay, for peace, for peace. Okay, I'm withdrawn.
Withdrawn.
Yeah, okay.
So he has withdrawn.
Okay, members nawaomba, mukitoka hapa members, mukienda manyumbani yenu, nakuwa brief. Members nawaomba, mukitoka hapa mkienda manyumbani yenu, kila mtu aende aweke amani, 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 ndio hawa wengine mambo iendelee. Mungu awabariki.
Haya, tutulie kidogo.
Members waelewe. Naomba ruhusa nikiinua mkono juu. Members naomba mnyamaza niwaeleze maana ya thai. Ngoja nasema, naomba msamaha. Hapana, lazima taelewa. Members nawaomba umuhimu wa thai. Na I'm withdrawing. I'm withdrawing, hata kama hamtaki lazima mjue. Kuna umuhimu watu kujua ni nini hiyo ninasema. Ni nini hiyo ninasema ili niweze ku withdraw. Nawaambia members, nawaambia members. Ili niweze kuambia members. I'm withdrawing. I mean, let me allow me to withdraw. Wewe nyamaza ni withdraw. Nyamaza ni withdraw. Na basi. So, ili ni withdraw. Maana members, maana ya thai, maana ya thai na ni kwa nini nimesema hapa ni mambo ya amani, amani, amani. Na ninaomba members wote wakitoka hapa waweke amani, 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 na wazungumzia amani. Nikimalizia, kwa sababu nimeongea na lugha haieleweki, wale ambao ni Wakikuyu, thayo eminaga thayo, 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 si fujo wala ukora, tunamaanisha amani.
Wananchi.